Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Zuchu. Katika mwonekano fulani mzuri, amependeza kwelikweli. Video ya pili ambayo nimetoka kuletea ni mfululizo wa video ambazo kaweza kuposti kwenye Snapchat yake, lakini pia kaposti pia na kwenye Instagram yake. Huyu akaja akasema king'ang'a wetu wa taifa, akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema pia kwamba nimemwangalia Zuchu alafu nikirudi kumwangalia Tanasha Donna nazidi kuamini kuwa uchawi upo. Huyu akaja akasema kwamba unaweza ukawa mzuri ila usiwe mtamu. Anasema lilia nyota tu mjini. Huyu akaja akasema mbona huyo Tanasha Donna Oketch mpaka saa hii hajaolewa? Anasema kwani Simba ndo mwanaume pekee? Si ni mzuri apate bwana tujue. Ndio uchawi ndio, anasema kwamba ndio uchawi ndio mapenzi, hata Simba amesema. Anasema roga na wewe uende kwa huyo Simba, uache chuki kwa Zuchu. Leo akaja akasema pia kwamba mwambieni ukweli tu, sisi wabongo ni wanafiki mno, Zuchu ni wa kawaida sana. Kuna pisi mtaani kwangu hazivumi lakini zipo kali balaa. Huyu akaja akasema kwamba sawa sasa, mtoa riziki si ni Mungu, kwani shida ni nini? Yakasema pia kwamba pumbavu kweli. Hiyo pisi haina hata mia zaidi ya kumiliki makalio. Mnaona wenye makalio kwamba mnaoa wenye makalio huku hamna pesa, baadaye mnaanza kutusumbua. Yakasema kwamba wapi nimesema tunaoa wenye makalio, wala sijasema kuwa Zuchu hana kalio, acha uchonganishi, mimi nimesema ni wa kawaida. Kwa sababu kwamba sasa tumwambie ukweli upi? Kwani binadamu gani si wa kawaida? Kwamba kwani binadamu gani si wa kawaida? Hebu tutolee uvivu wako hapa. Kwa sababu kwamba hizo pisi zenu mtaani zina shughuli gani? Na ukute zimezalishwa watoto na wanaume waliowazalisha hawazitaki na upisi wao. Anasema dia, uzuri wa kitu upo kwenye macho ya mtu. Hata mimi naweza kukutana na mwanaume mzuri, yani handsome vibaya mno, ambaye kila mtu anamsifia lakini asinivutie kihisia kabisa. Ndio maana tuliumbwa tofauti, maana kila mtu ana tafasiri yake tofauti ya uzuri. Yakasema pia kwamba she is cute, wacha wivu wewe. Kwa sababu kwamba mbona una paniki? Anasema kwamba huo ndio ukweli hata kama hutaki. Yakasema pia kwamba nani kapaniki na wewe, na huo ndio na huo ukweli unaosema umeutoa kwenye kitabu gani? Kwa sababu kwamba nani alikudanganya kuwa ukweli unatoka kwenye kitabu? Kuna vitabu vya shetani wewe. Kwa sababu kwamba kwa hiyo wamerudiana. Huyu akaja akasema pia kwamba wamerudiana na nani? Na kupenda bure Madam Boss. Yakasema pia kwamba kwani lini waliachana? Kwa sababu kwamba toba kumbe ni kiki. Kwa sababu kwamba ndio hapo sasa wanagombana na sio kuachana. Huyu akaja akasema kwamba Team Zuchu tujuane kwa likes hapa. Huyu akasema kwamba hatulike. Huyu akasema pia kwamba nakupenda bure Madam Queen, na kutakia maisha marefu. Queen always on top. The boss lady, na kukubali sana, mke wa bosi, fashion killer, unajua sana Bizura. Anasema shikamoo, Mungu akupe mkono wa baraka, unione na mimi nipate baraka za Mungu kupitia kwenu. Huyu akaja akasema confidence is a key baby girl. Zuchu, don't let anyone steal your joy dearest. Anasema kwamba work with your head. Hi baby girl. Be bold and confident as always. You are the one with the star on your forehead. You are the one with a God-given talent. Not these keyboard champions hiding behind the phone, a phone being hateful and jealous. Anasema the world loves you so much and we love you so much too. Yakasa kwamba this is kwa sababu kwamba very true, kwa sababu kwamba very true. Queen Zuchu ampendeza sana, we always support your work. Kwa sababu kwamba Angel my daughter. Huyu akasema pia kwamba Zuchu cute girl, best artist East Africa. We love you so much Zuchu beautiful. Jamani, harusi lini? Mbona hela yangu mchango nimeanza kuigusa. Hela yangu ya mchango nimeanza kuigusa. Mziki ni ndoto yangu na Wasafi ni ndoto kuanzia mdogo.
Yakasema kwamba naomba nipate baraka za Mwenyezi Mungu kupitia kwenu. Huyu akaja akasema mshununu wa nani huyo? Mshununu wa Diamond. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba Bugatti hilo, Zuchu umependeza sana ise. Anasema kwamba anasemaje huyo? Ameandika Kifaransa hapa, wacha tu translate. Anasema I love you so much Zuchu and I love your music. Anasema but I don't understand anything else. Congratulations Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba shout out to dada yake. Huyu akasema pia kwamba do not become like Annie. Anasema kwamba now that Diamond Platnumz is like Two-Face. Huyu akaja akasema pia kwamba umenoga sana leo Zuchu. Of course katika siku ambazo Zuchu kapendeza ise, leo pia huwezi kuacha kuitaja. Kwa sababu kwamba nakukubali sana dada yangu, love you so much mamake Baba Levo. Huyu akasema pia kwamba peace ya Simba la Masimba, hivyo wanaosemaga Zuchu ni mbaya, mnakuaga na vigezo gani? Kwa sababu kwamba kipenzi chetu umependeza sana my queen. Huyu akasema pia kwamba wow my sweetie you look so yummy. Huyu akasema pia kwamba usisahau kuja kulangua kwa magari nauza bei. Okay. Akasema pia kwamba Zuchu anasema kwamba Zuchu kwamba Zuchu wa big boss. Haya bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba kiukweli Zuchu you are so beautiful. Huyu akasema pia kwamba nani kaona huyu akasema pia kwamba I love you so much Zuchu. Kwa sababu kwamba yani hapa dada yake umetokea kama kitoto cha 2000 aisee. Pendeza kweli kweli. Akasema pia kwamba Fantana is leaking your man like that. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu wewe ni mwanamuziki aisee. Akasema kwamba hey Zuchu, anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mzee wa huku anajiseksisha, maskini kablokiwa, hata aoni kinachoendelea kwa Zuchu. Maana yake huyu hapa anamzungumzia Diamond. Akasema pia kwamba aliyemwambia Zuchu avae hivyo ni nani jamani? Anasema designer wake yuko wapi? By the way, kuna watu ambao Zuchu hata kama avae nini utakuta tu anakosoa. Oh bwana Zuchu sijui nini, aliyemwambia avae hivyo ni nani na nini, lakini sometime pia anakuwa amependeza. Anakuwa amependeza. Huyu akasema pia kwamba nasemaje? Huyu akaja akasemaje? Anasema kwamba Zuchu out here killing it. Anasema kwamba albamu yako is so fire. Anasema kwamba kiukweli wewe ndo queen wa East Africa from Tanzania.